Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good. Thank you so much for those who have subscribed to my YouTube channel. I said I'll be saying it every day. Sitawahi choka kuambia asanti guys, because it's your love, it's your love guys. Thank you so much for the returning subscribers, and if you haven't subscribed, please take a minute, subscribe to my YouTube channel na twende tukiendanga tusonge tukisonganga guys, and may God bless you as you do so. Thank you so much guys, nawapenda sana tena zaidi guys. Okay guys, today we are talking about Mama Shifuna and we are talking about Raf. So the other side we have Mama Shifuna and on the other side tuko na Raf na bado tuko na mtume mwenye tujui ni mtume mgani guys. Na Mama Shifuna, tunaona Mama Shifuna akiogopa sana wakati anapatana na huyu mtume, lakini we can't judge her sababu anasema hataki kupatana na mtu yoyote mwenye anakaa weird, sababu anaogopa sana kurudi kwa uchawi. So tunajaribu kumuelewa kidogo guys. And so mi naweza ambia Mama Shifuna avumilie, sababu yule ambaye anatafutwa ambaye ni Mama Raf ni sister yake, ni sister yake Mama Shifuna, and we hope that ata appreciate, atafurahia akipatana na sistake ambaye ni Mama Raf, na Raf na yeye atafurahia sana kupatana na mamake mzazi, sababu anasema yeye hajawahi ona mamake na macho hivi. And so wakati anaambiwa kuwa mamake ako mikononi mwa watu wabaya ambao wanapanga kumkata kichwa ndio waweze kumuua. Na ukisikia mganga anaua, hauangi tu ati ya kuacha hivyo, anaua sababu kuna sacrifice fulani anataka kufanya. Na hawa waganga wamekimbizana sana na Raf but hawampati. Sasa wanataka kulipisha kisasi sababu ya kukua anaokoa watu, ameokoa Mama Shifuna, aliokoa yule mwingine. And so wanataka kulipisha kisasi na kumumaliza mamake, lakini Mama Shifuna na yeye anaogopa sana. Hapa tunaona ataki kumsikiza huyu mtume, na huyu mtume amesema kuwa amemuhifadhi mamake Raf mahali pazuri, so hawatafanya chenye wanataka kufanya, na wamepewa siku 7. So Mama Shifuna, you have to concentrate na huyu mtume ndio aweze kuwasaidia kupata mamake Raf. Hakuna mtoto mwenye awezi furahia guys wakati amepatana na mamake mzazi for 27 years. 27 years mamake Raf hajawahi pata mamake. Saizi tunaona Raf ni mtu mwenye ako na girlfriend, so anahitaji kuoa na anaoa ampelekee mother in law mgani na hajawahi mpata. And so kwa hii video yao tunaona Mama Shifuna it like kuna kitu wanajua but ataki kumuelekeza Raf, na ndio hii mtume anasema Mama Shifuna afuatane unyo kwa unyo na Raf Nyanza Ahero, waende waokoe mamake, waende waokoe mamake Raf. Na mtume amesema ataenda na wao baba tu baba, hata waacha. Hata wakati tunaona wakipambana kwa msitu na yule mwenye kumiliki visima, tunaona huyu mtume hako na wao baba tu baba na ako ready kuwasaidia guys. And so Mama Shifuna on the other side, Danda Sara, tunaweza tukakuomba uweze kuconcentrate ndio at least Raf aweze kupata mamake, kama vile wewe alikusaidia ukareconcile na familia yako, kama vile wewe alikusaidia ukaweza kupata mama mtoto wako Shifuna. The feeling that you felt of happiness, that what we want even Raf to experience, that feeling of happiness. So Mama Shifuna, uache kusikia ungumu wakati unaenda kumsaidia Raf. Shikaneni mkono, msaidiane, sababu mtume amesema atasaidiana na nyinyi. Guys, even in the Bible we were hearing about or we do heard about mitume ambao walikuwa wanatumwa. And so me, hata kama I don't know this mitume, I don't know who they are. So they come to talk the truth, they come to reveal something which is so much hidden. Because guys, tukiangalia on side of Chisaka, tunajua Chisaka kwenye alikuwa amefichwa kwa ile msitu ya Kisii.
Hakuna mtu angefikiria kuwa ako pale, lakini yule mtume alikuja akareveal na akawaonyesha na akaendanisha na akina Ndangulo mpaka wakaweza kumpata Chisaka, na saa hii Chisaka ni mzima. So tunaomba Mama Shifuna uache kuogopa. Tukiangalia huyu mtume tumeona amewatokelezea na ile fasi lake la white likikaa ndamu, and that why Mama Shifuna anaonekana ni kama anaogopa kidogo, but Raf anamwambia on the other side anamjua huyu, anakaa ni kama anamjua sababu amewapigania sana. Tumemuona akipiga yule mganga mwenye kumiliki visima ndio aweze kuwalinda akina Raf. So Mama Shifuna, stop fearing, acha kuogopa, shikaneni baba tu baba, shikaneni mkono na Raf umsaidie kupata mamake, na Mungu atawasaidia, Mungu atawaongoza, Mungu atawapigania katika hii safari. Kama Raf na Eric waliweza kupigana vita yako mpaka wewe mwenyewe ukaweza kuokoka, tuna hope hata Raf atapata mamake. So shikaneni mkono na muongozo wa mtume na mtaweza kupata mamake Raf. Mama Shifuna, acha kujifanya kichwa ngumu, tembea na kwanza, unajua kuomba sana. In fact I'm happy penye naona Mama Shifuna akiomba, ako na nguvu za maombi hadi kuliko akina Raf. Mm. Anaomba mpaka huyo mganga anaanza kutetemeka, sababu anaomba akibelieve. Mm. Anaomba akibelieve that what I'm saying it is going to happen. Anamuita Mungu kwa roho na kweli. That why tunaona akimshida mganga nguvu zake. Hata kama Rafa anaogopa, anamwambia simkaribie, lakini Mama Shifuna ni jasiri, anataka kupigana naye, anasikia akiwa na nguvu zake Mwenyezi Mungu. And so guys, that why Mama Shifuna amejitolea mhanga kupigana na huyu mchawi, tena akijua na akikumbuka yale ambayo huyu mchawi ameweza kumpitishia. That why tunaona akimpiga vita na machungu sana, akiomba akiwa na uchungu mwingi sana kwa roho yake, sababu anajua yale ambayo yote amepitia akiwa kwa mikono ya huyu mganga mwenye kumiliki visima. So guys, we continue praying for them and we believe that Raf atapata mamake wakizidi kumwomba na kumwamini Mwenyezi Mungu, na huyu mtume ataweza kuwasaidia mpaka waweze kupata mamake Raf. Hakuna mtoto huwa afurahii wakati ameona mamake. Mm. Kila mtoto anafurahingi wakati ameona mzazi wake guys. So I can't wait to see the happiness which will be there Raf akipatana na mamake mzazi. And just like I said that Raf is going to reconcile all this family. That is what I said wakati Mama Shifuna alikuwa anatumika kule kwa mauchawi, kule kwa shetani. That what I said guys. Nikasema that Raf anakuja kuleta hii familia pamoja, hata kama Mama Shifuna akiwa kwa ile uchawi hakuwa anajielewa, so nia yake alikuwa anang'ang'ana sana hamalize Raf, lakini angeweza kumumaliza sababu kuna nyota kubwa sana ndani ya Raf, na hiyo ndio inaweza kuangaa na kung'aa na itawaleta pamoja. It is going to make all this family to live together again and happy. So guys, tuzidi kuwaombea. Maombi ndiyo muhimu sana, Mungu ndiye muhimu sana, nguvu za Mwenyezi Mungu ndizo tunahitaji sana kwa vita kama hizi. We may lack money, we may lack everything. Tunaweza lack gari za kuwapea waende kwenye wanataka kuenda, lakini through prayers we are going to help them so much and they are going to conquer the battle. Tunawapenda sana guys, tena zaidi nawapenda sana, nawapenda sana guys. Let us meet to the next video. Nawapenda sana guys, tena zaidi. Bye. We meet to the next video.